Ongeze makofi na vigelegele mbele za Bwana. Unajua neema ambayo Mungu ametupa kuwa sasa ni haina mfano kabisa. Tunawindwa na nguvu za adui, lakini mkono wa Mungu ni mkuu juu ya maisha yetu. Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya!
Amen.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
hey, yeah, hey, yeah, aye, haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa yeah. Ni uo ume hey, haijawa ye ni mkono wa Mungu umenibeba. Ingekuwa adui mimi nisingeishi, ni mkono wa Mungu umenibeba. Wangekuwa wanadamu mimi nisingeishi, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa ila ume hey, haijawa uo ume. Haleluya! Unaweza ukacheza mbele za Bwana, yeye ambaye anatuvusha katika nyakati tofauti tofauti, yeye aliye Bwana wetu, yeye aliye nguvu yetu, yeye aliye Mwokozi wetu. Yeye haijawa
Haijawa rahisi
kufika hapa,
Kufika hapa,
ni mkono wa Mungu. Hey. Tena haijawa yeah.
umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Oh, oh, oh. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, uo,
Umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu
umenibeba, umenibeba, niye yeye, umenibeba, umenibeba, niwe
umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba,
Yeah. Yeah. Wewe umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba,
umenibeba, ume, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Messiah, hey ta, ta, hey ta, ta, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Messiah, hey ta, ta, hey ta, ta, hey umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba,
ume,
umenibeba,
umenibeba, umenibeba, yeah.
umenibeba, mkono wa Mungu.
Ume,
Umenibeba, umenibeba, umenibeba,
hey, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba,
umenibeba, umenibeba, umenibeba,
yeah, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
umenibeba,
Tena umenibeba, ni yeye Yesu, oh, ni mkono wa Mungu.
umenibeba,
Umenibeba. Haleluya! Shangwe na vigelegele mbele za Bwana aliyejaa heshima, utukufu na azama. Kama siyo yeye, ni nani aseme? Maana yeye ni Mungu mkuu, mwaminifu, hakuna kama yeye. Yesu, haleluya! Unastahili sifa, mfalme wa amani, unastahili kuabudiwa nasi Bwana, nasi tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, kukuabudu wewe, mfalme wa amani. Haleluya Yesu. Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah Shammah Elohim Adonai Shammah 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 Elohim Adonai Adonai Shammah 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 Shammah, tunakuita Elohim Elohim. We need you, Lord. Adonai, we need you, Lord. Shammah, Wewe ni Elohim, Elohim, Adonai, Adonai, Shammah, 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 Shammah,
Mwenye mamlaka yote, heshima hii ni ya kwako, utukufu huu ni wako wewe mwenyewe, wala hatustahili kuwa sehemu ya utukufu wako. Heshima hii ni yako e Bwana. Mioyo yetu imejaa shukurani asubuhi ya leo kukutukuza wewe Mungu Adonai, Mungu unayeonekana kwa maisha yetu kwa namna isiyo ya kawaida, Mungu unayelitazama neno lako upate kulitimiza, Mungu ambaye ni mwaminifu kwa watumishi wako vizazi hata vizazi, kama vile ulivyosema katika kitabu cha Isaya 54:17 ya kwamba kila silaha itakayoinuka juu ya watumishi wako haitafanikiwa. Asubuhi na mchana wa leo umethibitisha namna ulivyojidhihirisha kwa watumishi wako katika saa ya changamoto. Wewe ni Mungu unayethibitisha neno lako katika kitabu cha Isaya 43 ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi, tutapopita katika moto, tutapopita katika mwali wa moto hautatuunguza. Umelithibitisha neno lako asubuhi na mchana wa leo. Pokea shukrani hizi na sifa hizi, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa sababu unastahili. Asante kwa neema ya kipekee na pendo la kipekee. Tunajivunia kuitwa Wakristo asubuhi ya leo kwa namna Mungu tunavyoona matendo makubwa unayoyadhihirisha katikati ya kanisa lako. Wewe ni Baba, pokea utukufu na sifa na heshima hii, e Bwana Mungu. Umesema yeye anayekutolea dhabihu ya kushukuru ndiye anayekutukuza. Nasi tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakutukuza na kukuabudu katika uzuri na utakatifu wako. Hebu mpigie Yesu makofi yenye nguvu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda na nguvu vina wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Asante sana waimbaji wetu, kwaya zetu zote, watoto wadogo, kwaya vijana, kwaya kanisa TGC. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kipekee sana. Umeona kiongozi kutoka kwenye familia ya mchungaji. Chukue fursa hii kupongeza mama kwa ushindi mkubwa na kutufundisha kwamba tunapaswa kuwa na shukurani kwa Mungu, hasa Mungu anapotenda makubwa kwenye maisha yetu. Asubuhi na mchana wa leo, kama Mungu alivyotupa nafasi kutoka familia ya mchungaji kutuhudumia, basi hata mchana wa leo tunapata mtumishi wa Mungu kutoka familia ya mchungaji ambaye atatuhudumia mchana huu. Naye sio mwingine ni mzaliwa wa tatu, Joel Jofrey Mulenga. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Karibu, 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 karibu mtumishi wa Bwana. Na Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hapa ndani. Kuna watu wanampenda Yesu hapa ndani. Tupungiane hewani. Amen. Kipekee ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kusimama mbele yenu asubuhi hii ya leo. Kipekee nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa kanisa. Hata kama mchungaji kiongozi hayupo pia, lakini naomba shukrani zangu hizi zimfikie, lakini pia kwa uongozi pia wa kanisa, wazee wa kanisa na watu wote ambao imempendeza Mungu mimi kupata nafasi ya kuyanena maneno ya Mungu siku hii ya leo. Najua sio rahisi sana, lakini naichukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa sana na nikishukuru sana. Kipekee kweli kama familia tuna nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo makubwa ambayo ameyatenda katikati ya maisha yetu. Naweza kusema 2025 imeanza kwa namna yake kidogo. Mwezi wa tatu mimi na mzee tuliugua wakati mmoja wote tukiwa Dar es Salaam, alafu yeye alikuwa anasafiri anakwenda Kigoma na nyumbani nilikuwa peke yangu. Kwa aliniacha mimi nikiwa mgonjwa, yeye alikuwa anaenda Kigoma kusimika kiongozi wa jimbo. Na Jumapili hiyo mama alikuja akawa amenikuta nimelala barazani nje, sikuwa nimeweza kula kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu, Mungu akatusaidia, mzee akarudi, mzee akapelekwa hospitali akalazwa. Mimi kidogo nilichenga chenga kulazwa, Lakini nilipigwa hizo power safe kama siku 5 hivi, lakini namshukuru Mungu nikawa salama. Ikafika mwezi wa 5, siku hiyo mchana mzee akatutumia message akatuambia mama anaumwa na amelazwa Bombo. Haikuwa kitu kirahisi sana. Tukajaribu kupambana na kuulizana, alafu tukasafiri tukaja hapa, na baadaye tulitoka hapa Tanga kuelekea Dar es Salaam kwa ambulance. Hiyo feeling nafikiri unaweza ukaielewa, mzazi wako anasafirishwa kwa ambulance afu ninyi mnafuata gari nyuma, mnakuwa na mambo mawili kichwani kwamba lolote linaweza kufanyaje kutokea, lakini ashukuriwe Mungu ambaye leo tumesimama kwa ujasiri kwa sababu ametutetea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante kwa maombi yenu na tunamshukuru Mungu sana. Baada ya kusema hayo, naomba tutaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Naamini nitatumia tu dakika chache, sitatumia dakika nyingi sana. Taaluma yangu inaniruhusu kuongea sana kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari, lakini nitamuomba Mungu anisaidie mpaka ikifika pale labda saa 6 na dakika 35 au na nusu tutakuwa tumemaliza kwa neema ya Mungu. Amen. Sawa, kama unaandika utaandika siri zilizojificha kwenye maombi. Kama unaandika ujumbe wetu ni siri zilizojificha kwenye maombi. Siri zilizojificha kwenye maombi. Maombi ni kitu gani? Maombi ni kitu gani? Nafikiri wote sisi ni waaminifu. Kuna baadhi ya mazingira ambayo hatujawahi kuacha kuomba. Mazingira ambayo ni marahisi sana ambayo tunaomba na wakati mwingine hatujui kwa nini tunaomba, ila tunaona kama ni utamaduni. Mtu hata kama asiwe muombaji, lakini wakati wa kula chakula atamuomba Mungu. Sisi tunakubaliana hivyo? Lakini pia ukiamka utamuomba Mungu. Wakati wa kulala pia utamuomba nani? Utamuomba Mungu. Kwa hiyo watu either ni Wakristo au sio Wakristo, kuna mambo matatu hayo lazima atayafanya, au maombi ya aina tatu. Asubuhi akiamka atamuomba Mungu, atamuomba Mungu wakati wa kula chakula, hata kama yuko hotelini ana ujasiri wa kuombea chakula. Alafu wakati wa kulala wengine kwa sababu pia ni waoga huwa wanamuomba Mungu. Mimi nina rafiki yangu mmoja tunafanya naye kazi, anasema unajua mchana una mambo mengi sana. Kwa hiyo Mungu akikulinda mpaka usiku, ukifika usiku jiombee Mungu na uombe toba ili kesho ukiamka haupo unakuwa moja kwa moja umeenda wapi? Umeenda mbinguni. Sasa na wewe unaweza ukayachukua hayo, yanaweza yakakusaidia ukimaanisha. Kwa sababu sasa jehanamu ni kitu kingine. Watu wanasema ukikosa kwenda mbinguni utakutana na shetani. Huo ni uhakika wa moja kwa moja kwamba yani ukichenga mbinguni ni kwa option ni hiyo. Whether ule usiku wakati unapumzika mwambie Mungu naomba unisaidie, wewe unayajua maisha yangu nilivyovifanya mchana, mchungaji hakuwepo, nilikuwa mwenyewe, lakini kwa wakati huu napokwenda kupumzika ninafumba macho sijui chochote. Mungu ikikupendeza nisamehe, na nikijikuta nimeamkia huko mbinguni basi maisha yangu yaendelee kuwa hivyo hivyo. Unaweza ukayachukua kama yatakusaidia. Yeye anamsaidia na kila siku anakuwa mzima, anasema jana nilitubu na leo usiku nitafanyaje? Nitatubu. Japo sio maisha mazuri kwa Mkristo, sio maombi mazuri, usiyachukue hayo. Jitahidi kuwa mwaminifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Tutajifunza siri zilizojificha kwenye maombi. Nitakuwa na point kama 5 hivi, lakini tufahamu ya kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Mungu anazungumza na mtu kwa njia ya maombi. Ama mwanadamu pia njia ambayo anaifanya kuzungumza na Mungu ni maombi. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo mwanadamu na Mungu wanawasiliana isipokuwa maombi. Kwa maombi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo hapa duniani, lakini yatakusaidia pia kufika mbinguni. Kama wewe ni Mkristo na hauombi Mungu, ujue utakuwa una hasara kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana na vitakusaidia kwenye maisha yako hapa duniani ni maombi. Mkristo hawezi akachenga maombi kwa namna yoyote ile. Yaani iwe ni maombi ya mmoja mmoja ama ni maombi ya kundi zima kama kanisa. Lakini kwenye maisha haya ambayo tunaishi yana mambo mengi, hakuna kitu kitakusaidia kama Mkristo kama kumwomba Mungu. Yaani maombi ni kama vile ambavyo kuna saa umechoka, unahitaji kunywa maji ili ukae fresh.
Kuna wakati unapata kiu, yaani na maombi ndiyo kama hivyo. Maombi yanakupa nguvu. Kuna watu wanafanyaga kazi za nguvu afu wanakunywaga zile energy drink. Ukinywa unajihisi kidogo kama uko nini? Uko sawa. Hizo ndiyo kazi za maombi. Yaani maombi ni maisha yako ya kila siku. Ndiyo maana wazazi watakubaliana na mimi kwamba wazazi huwa wanawafundisha watoto kuomba wakati wa kula. Inawezekana hujawahi kujiuliza ni kwa nini unamfundisha mtoto aombe wakati wa kula, wakati wa kuamka na wa kulala. Inawezekana kwa sababu tuna wewe ulikuwa kwenye huo utaratibu kwamba jamani, tukitaka kuomba, tukitaka kula ni lazima tuombe. Na hatujui labda tunaombea nini, ila ni utaratibu tumeukuta. Hata sisi tulivyozaliwa tulikuta baba na mama wakati wa chakula tunaomba, tukafundishwa sala ya Kiingereza. Brother Andrew leo asubuhi alikuwa anatuambia wakati mwingine anaomba ile sala toka utotoni, yani tuliikalili, Father God, thank you for this food, bless it in the name of Jesus, amen. Wakati huo tulikuwa hatuelewi hayo maombi yana maana gani, lakini tumeenda nayo mpaka sasa hivi. Mwanangu yule amefundishwa shuleni maombi ya kuomba kwa ajili ya chakula na kukaribisha watu. Kwa hiyo hiyo ni chakula cha usiku, ni kulala, akiomba anamwambia welcome all, kwa sababu amefundishwa. Inawezekana vikawa vinamsaidia, lakini ni kwa sababu gani? Maombi ni maisha ya mtu. Uwe umeokoka haujaokoka, hata watu ambao hawajaokoka wanaomba. Na ukitaka ujue wao wanaomba, wamejiwekeaga ile mida kabisa. Kuna asubuhi, kuna hapo mchana, kuna jioni, alafu kuna usiku. Ni kwa sababu gani? Wanajua siri zilizoko kwenye nini? Kwenye maombi. Shida tu ni Wakristo sisi wa leo ndio kama hatujajua siri zilizopo kwenye maombi. Yaani tunaishi kwenye maisha tu ya kawaida ya kwamba kuzoea tu kwamba ni maombi, kwamba tunaomba tu kwa sababu tunaomba, tukiomba hatujui tukiomba tunamaanisha nini. Sasa kwenye utangulizi wangu nitakupa tu aina za maombi. Sasa tutasoma kwa sababu ya muda, nitakazia sana pale kwenye siri zile tano, lakini ufahamu ya kwamba aina za maombi kama unaandika, kuna maombi ya shukurani, hatutasoma, lakini kwa wakati wako unaweza kusoma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inaelezewa. Hizi ni aina za maombi. Lakini kuna maombezi. Haya ni maombi kwa ajili ya kuombea watu wengine, maombi ambayo watu wanayapenda sana ya kuombewa. Ukisikia kuna maombi mahali fulani, unatoka kanisani kwako unawahi kwenye hayo maombi. Lakini ni maombi, unaweza kusoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 1. Lakini kuna maombi ya toba, mtu akianguka au anapotaka kumpokea Yesu, maombi haya ya toba ya msamaha ni kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 9, unaweza ukasoma. Lakini maombi binafsi, maombi ya kwako wewe mwenyewe, unaweza kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Lakini kuna maombi ya vita, tunafahamu kwamba maombi ni vita. Unaweza kusoma kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Alafu kuna maombi ya kimya, maombi ya kwako wewe mwenyewe. Unaweza ukaomba kwa sauti ya chini sana au hata usitoe sauti. Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye maombi haya. Unaweza kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 2, sura ya 6 mstari wa 18, lakini pia Zaburi 37 na mstari wa 7. Hizo tu ni aina chache za maombi ambazo mimi nimekutajia, lakini tuangalie sasa kile ambacho natamani tukitumie kwa hizi dakika chache. Na pointi yangu ya kwanza kwenye siri zilizojificha katika maombi inasema maombi yanabadilisha moyo wa mtu, au maombi yanabadilisha moyo wako. Ni kweli maombi yanabadilisha moyo wako. Unapokwenda mbele za Mungu, unapomuomba Mungu, Mungu anakusaidia ama Roho Mtakatifu anakusaidia na kukuongoza. Unaweza ukawa unaomba hivi alafu Mungu anakupeleka kwenye mapenzi yake. Unajua changamoto tulionayo Wakristo wa siku hizi wengi huwa tunaomba kwenye mazingira si mapenzi ya Mungu yatimizwe, ila ni mapenzi yetu sisi yatimizwe. Na Mungu hawezi kuhusika na maombi ya namna hiyo. Kuna watu wanakwenda mbele za Mungu kumuomba Mungu, Mungu ampe nyumba kwa sababu jirani yake ana nini? Ana nyumba. Yaani wewe sababu yako ya kwenda mbele za Mungu, Mungu akupe nyumba ni kwa sababu mshirika mwenzako amefanyaje? Amejenga. Sasa Mungu hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu hicho kitu hakina utukufu kwake. Wewe unataka kwa tamaa zako mwenyewe, au unamwona kwa sababu kuna mtu amepaki gari kila siku kanisani, moyo wako wewe unakuuma, unakwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu kabisa na machozi unatoa kwa sababu ya Mungu kukupa gari.
Utaomba mpaka Yesu anarudi, anaweza asikutokee kwenye mazingira hayo. Kwa sababu gani? Haujabadilisha moyo wako. Maombi yanakubadilisha, yanakufanya ubadilishe mtazamo na fikra zako, alafu uombe sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mkiomba lolote linafanyaje? Sasa lile lolote lililoko kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu hawezi kukupa kitu kwa sababu wewe una wivu, ama wewe umemwona mwenzako kwenye hicho na wewe unakitaka hicho. Mungu kuna kitu ambacho anakitaka wewe ufanyaje? Ukiombe ama ukifanya, lakini sio kile ambacho wewe unakitazama kwa tamaa zako mwenyewe. Ukisoma kwenye Biblia unaweza ukashangaa sana vile ambavyo Mungu anabadilisha moyo wa mtu. Ukisoma Biblia kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu alizitoa, lakini nilikuwa najaribu kufanya uchunguzi na ninyi mnaweza kwenda kuchunguza wenyewe. Ukimtazama mtu kama Ibrahimu, Mungu alimuahidi vitu vingi sana, lakini wanaosoma Biblia wanasema ya kwamba 90% ya vitu ambavyo Mungu alimuahidi Ibrahimu, Ibrahimu hakuviona mpaka anafanyaje? Anakufa. Lakini Ibrahimu aliviona kwa imani, kwa sababu maombi yanabadilisha moyo. Kwa Ibrahimu aliishi kwa kuamini hata kama hakuviona, yaani 10% tu. Hapo naona kuna watu wanashindwa kunielewa. Ngoja niwaambie, Mungu ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu alimwahidi Ibrahimu uzao mwingi, si ndio? Lakini Ibrahimu mpaka anakufa alikuwa ana watoto wangapi? Wangapi? Kwa huo ni uzao mwingi. Ibrahimu hakufanyaje? Hakuona. Lakini Mungu alimuahidi. Nenda kasome Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini Mungu alimuahidi Ibrahimu kwamba utakuwa nini? Taifa kubwa. Ibrahimu mpaka anakufa hakuona hilo taifa kubwa, si ndio? Lakini pia Mungu alimwambia ya kwamba utamiliki nchi, lakini si alikwenda kule akawa kama mtumwa tu aliizunguka. Hayo ni mambo ambayo Mungu alimuahidi Ibrahimu, lakini Ibrahimu hakufanyaje? Hakuyaona. Lakini Ibrahimu, kwa sababu maombi yanabadilisha moyo, Ibrahimu alikuwa mwaminifu kuendelea kumwomba Mungu, na akawa anajua kabisa mpango na makusudi ya nani? Ya Mungu. Kwa hata wewe inawezekana kuna vitu ambavyo ukisoma kwenye Biblia unaona ni ahadi zako, lakini kwa sababu havijatokea sio sababu ya wewe kukata tamaa wala kuacha kuja kanisani wala kumwamini Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye mazingira yoyote yale. So ukisoma utashangaa kwamba Mungu alimwahidi Ibrahimu hivi vyote hivi, lakini Ibrahimu anakuja kumpata Isaka. Ukisoma Mwanzo 21, mtoto mmoja tu. Mungu alimwahidi Ibrahimu kwa habari ya mambo mengi kwamba ardhi na vitu vingine kama hivyo, lakini Ibrahimu alinunua ardhi ndogo tu ambayo alimzika Sara. Ukisoma kwenye Biblia Mwanzo 13, 14 mpaka 17 hapo unaweza kuona Mungu alimwahidi Ibrahimu vingi, lakini vilivyotimia vilikuwa ni vichache. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kutufundisha leo. Unaweza ukasoma na ukajua ahadi zake, lakini bado Mungu anahusika na moyo wako, sio vitu vya kuvitazama. Lakini haya maandiko utakuja kushangaa, Ibrahim kutoka kwenye ukoo wa Ibrahim ndio Yesu Kristo anakuja kufanyaje? Anakuja kutokea. Kwa hiyo kuna ahadi Mungu anaweza akakupa wewe leo, lakini zikawa faida kwa watoto wako ama vizazi juu ya nini? Ya vizazi. Ni wewe kuishi kwenye mpango na makusudi ya nani? Ya Mungu. Usipotoka hapo ndio utaelewa. Sasa hizi ndio siri zilizojificha kwenye nini? Kwenye maombi. Wewe umeamini tu kwamba nikiombewa tu nitapona, lakini wewe mwenyewe hauna imani. Umeshawahi kuona kuna watu wakiitwa watu kuombewa kila siku wanakuja? Ni kwa sababu gani? Yeye anaamini kwenye kuja mbele, lakini haamini kwenye huyu anayefanyaje, anayemuomba. Na ndio maana siku hizi kuna watu unamsikia amesafiri kutoka Tanga amekwenda kuombewa wapi? Dar es Salaam. Alafu huyu anayemuombea huko Dar es Salaam naye anataja tu jina la nani? La Yesu. Kwa nini haushtuki? Ni kwa sababu gani? Sisi tunaishi kwenye mazoea. Mazoea ambayo yanatufanya tusilijue neno la Mungu, tusizijue siri zilizoko kwenye maombi. Sisi tunahangaika na vitu ambavyo tunaviona na tunavisikia, ambavyo kimsingi Mungu hashughuliki navyo. Ukisoma kwenye Biblia utashangaa kwa habari ya Paulo. Mtume Paulo alikuwa ana shida, si ndio? Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ana nini?
Ana shida. Tusome hapo tukipapata hapo, nataka tupasome hapo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha soma kwenye kitabu kile cha, mbona kinanipotea? Sawa, mstari tutausoma hapa. Naona kuna sehemu hapa nimeuandika na, lakini point yangu ilikuwa Paulo alikuwa ana shida na alimuomba Mungu ile shida ifanyaje? Imuondoke. Lakini Mungu alimwambia neema yangu inafanyaje? Inakutosha. Kwa maana ya kwamba ukiwa hapa duniani unaweza ukawa umeokoka au haujaokoka, lakini kuna hali Mungu anaweza kuruhusu wewe uipitie na mpaka kufa kwako. Yaani hakuna, soma kwenye Biblia, Mungu ametuahidi kutufuta machozi, lakini ametuahidi hatutafanyaje? Hatutalia. Kwa maana ya kwamba kuna nafasi ama kuna nyakati tutapita na Biblia inasema Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, akawapa mfano akawaambia hivi, Ibilisi ameruhusiwa kuwapepeta kama nini? Kama ngano. Ukijua vile ambavyo ngano ilikuwa inapepetwa, alafu ndio ikitokee hicho kitu, alafu yaweke maisha yako kwenye kupepetwa na shetani, unaweza ukafikiria wewe uliyeokoka unayemtaja Yesu una changamoto kiasi gani? Na ufahamu unapomuomba Mungu ndipo majaribu yanapofanyaje? Majaribu yanapozidi. Unapozidi kumuomba Mungu, unapozidi kuwa karibu na Mungu, ndipo ambavyo majaribu yanafanyaje? Yanakusogelea. Tumepata mfano ukisoma kwenye Biblia, Yesu anamaliza kuomba tu siku 40, kitu cha kwanza anachokutana nacho ni nini? Ni majaribu. Nilikuwa nashangaa wakati mama anatuelezea, alikuwa kwenye maombi ya kufunga ya siku 7 nafikiri. Alafu katikati ya hizo changamoto za maombi ndio anakwenda analazwa Bombo, alafu anakwenda mpaka Muhimbili kwa ambulance. Unaweza kufikiria kwa hali ya kawaida, ukiwa mbele za Mungu unamtafuta Mungu alafu unakutana nini? Na jaribu. Ni kwa sababu gani? Mungu anataka kukupima imani yako kwamba je, unaomba na unaamini ya kwamba mimi ninaweza? Unaweza ukawa unaomba na bado kuna jaribu yaani kuna kitu kinakukwamisha. Unaweza ukawa ni mzazi unaomba kwa ajili ya watoto wako, lakini kila siku unapokea taarifa mbaya, na unaweza kusema kwamba ina maana Mungu mimi hanisikii maombi yangu. Mungu anayasikia maombi yako, lakini Mungu anataka wewe uendelee kufanyaje? Kuomba. Ndiyo maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasifanyaje? Wasikate tamaa. Anawapa habari ya kadhi Zalimu, ambaye huyu mama kila siku alikuwa anakwenda, akifika anachengeshwa chengeshwa, lakini Yesu alikuwa anawaambia jinsi unavyozidi kuomba na kuomba na kuomba, kuna siku utaona muujiza. So haijalishi jambo ulilonalo wewe umeliomba kwa muda gani, lakini kama unamwamini Mungu, amini ya kwamba siku inafika Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Amen. Tukiangalia kitu kingine kwenye siri za maombi ambacho natamani tujifunze leo, tufahamu ya kwamba maombi yanahitaji imani. Moja ya vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni unapomuomba Mungu uamini ya kwamba Mungu anaweza. Maombi yanahitaji imani. Naomba hapo mtu mwenye mic anisaidie kusoma kitabu cha Marko 11 na mstari wa 24, tutaanzia hapo. Maombi yanahitaji imani. Unapomuomba Mungu unaamini ya kwamba Mungu anaweza. Marko 11:24.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Sawa, naomba utaisaidia kusoma tena Waebrania 11 na mstari wa 6.
Ibrania 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Maombi yanahitaji imani. Ukisoma kitabu cha, kama unaandika kusoma kitabu cha Mathayo 15:22 mpaka 25, pale kuna habari ya mwanamke Mkananayo.
Yeye alikuwa anahitaji Mungu afanye kitu kwa ajili ya mtoto wake. Akamfuata Yesu, akawa anazungumza na Yesu. Yesu akawa anampa changamoto kidogo. Yule mama, Yesu akamwambia yule mama, sio vizuri chakula cha watoto kumpa nani? Kumpa mbwa. Alafu yule mama naye kwa sababu alikuwa anaamini akamwambia hata mbwa anakula makombo yanayotoka mezani kwa nani? Kwa bwana wake. Ukisoma hapo mwisho, Yesu anamwambia yule mama, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Yaani kwa sababu aliona huyu mama anaamini visivyo vya kawaida. Hapo hapo ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 13, kuna habari ya yule akida alikuwa anataka kuomba kwa ajili ya mjakazi wake. Akawa anamwambia Yesu, tuma neno tu, alafu mjakazi wangu atafanyaje? Atapona. Yesu anamwambia imani yako ni kubwa. Yaani hakuona kitu kama hicho. Je, sisi watu wa leo tunaweza kuwa na imani kama hiyo tunapokwenda mbele za Mungu? Tunaweza tukaamini kwamba hiki tunachokiomba Mungu anakiweza? Sisi Wakristo wa leo tuna vitu ambavyo tunaviamini kwamba hiki Mungu anakiweza, alafu hiki akifanyaje? Hakiwezi. Yaani mfano hapa mtu anaamini nikienda kwa mzee Mligo nikimuomba shilingi 2000 3000 hapa chap chap atanipa, si ndio? Yaani unaamini tu kwamba kwa mzee Mligo 2000 3000 sio nini? Sio shida. Ila unasema nikianza kumwambia mzee Mligo kwa habari ya 100,000 200,000 ataniambia ngoja kwanza niende tujadiliane kwanza na familia. Yaani kuna utaratibu wa kawaida, unajua kabisa yani hili anaweza kulitoa hapo hapo, lakini hili litamhitaji kwanza yeye na mke wake wakubaliane kwamba kuna mtu tunafanyaje, tunampa. Hapo atajieleza, anaweza akawa mwaminifu au sio mwaminifu. Yaani mambo mengi kwamba atakupa usikupe. Na Wakristo wa leo tunakwenda kanisani na imani hiyo hiyo kwamba hili Mungu analiweza, alafu hili Mungu hafanyaje? Mungu haliwezi. Yaani tukimuita mtu hapa, ukimwona anakuja ana mguu, ana shida ya mguu, alafu aombewe apone, wao unasema leo hapa hamna kitu kinatoka. Yaani wewe mwenyewe tayari unaamini kwamba hicho kitu akifanyaje, lakini kuomba kwa ajili ya maombi ya chakula unaamini Mungu anaweza akakiponya hicho chakula. Yaani shida sio Mungu, ni wewe unavyomtafsiri nani? Mungu. Na Mungu anabakia kuwa nani? Kuwa Mungu. Mtu akiumwa na mafua mnaweza mkamuombea, lakini mtu akiwa na changamoto kubwa, jambo la kwanza mnaloliwaza either tumpeleke KCMC ama tumpeleke Bugando ama tumpeleke wapi. Sisemi watu wasiende hospitali, lakini sisi imani yetu tumeiweka wapi? Haujawahi kusikia kuna watu wanapelekwa hospitali na mistake tu ya madaktari inamfanya mtu anapoteza maisha? Kwa hata mtu anapofikiria kwenda hospitali amuombe Mungu amsaidie kukutana na madaktari ambao watafanyaje? Watamsaidia. Changamoto tunayoipata Wakristo wa leo, kuna vitu ambavyo tunaviona yani hiki Mungu anakiweza, alafu hiki Mungu hafanyaje? Hakiwezi. Na tunaishi navyo, na ndio maana wakati mwingine Mungu hafanyi kwa sababu sisi hatuamini kama anafanyaje, anaweza. Yaani wewe unaamini Mungu anaweza kukulinda kwa safari ya gari, ila Mungu kukuponya ugonjwa ulionao unahisi kwamba inahitaji process kubwa sana, ukaombewe na mtu ambaye ana vituko vituko. Yaani ndio akili yako inakujengea hivyo na unaishi kwenye mazingira hayo, na Mungu anakuacha uendelee kuwa hivyo hivyo, kwa sababu hivyo sio vitu ambavyo Mungu anashughulika navyo. Mungu anataka roho ya mtu iende wapi? Iende mbinguni. Yaani mateso, changamoto na shida Mungu ameruhusu wewe uzipitie kwa ajili ya utukufu wake, lakini sio sababu kubwa ya msingi ya wewe kuwepo duniani. Angalia hata mikusanyiko mikubwa inayofanyika sio kwa habari ya watu kwenda mbinguni, ni watu kupokea miujiza, vitu ambavyo sio agizo la Mungu kwa watu wake. Biblia inasema kwenye Mathayo 28 pale, enendeni ulimwenguni kote, sio mkawaponye watu, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hicho ndicho ambacho tumeahidi, sisi tumeagizwa kukifanya, lakini sisi Wakristo wa leo tumekidivert kidogo. Na watu wanawaamini watu kuliko wanavyomwamini nani? Wanavyomwamini Mungu. Yaani wewe unaona kwamba nikiombewa na fulani ndio ninaweza nikapona, sio nikimuomba Mungu ninaweza nikafanyaje? Nikapona. Tofauti inakuja hapo. Wewe imani yako umeiweka kwa mtu, na Biblia imesema amelaaniwa mtu yote amtegemea nani? Mwanadamu. Unaweza ukasafiri na mabasi kila siku kufuata maombi, wakati wewe mwenyewe unaweza kumwomba Mungu na shida yako ikafanyaje? Ikafunguliwa, ukiamini tu. Kuna yule mama alikuwa ametokwa na damu miaka mingapi? Aliamini tu, nikishika Pindo la vazi la Yesu nitafanyaje? Nitakuwa mzima. Na akafanya hivyo, akafanyaje? Akapokea. Imani yako umeiweka wapi? Unapopitia shida, imani yako unaiweka wapi? Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, sikumbuki ni ngapi pale, Biblia inasema hivi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wakati wa mateso. Wakati wa mateso usimuone mtu, mtazame Mungu. Huyu Mungu ambaye aliweza kufanya kwa Shadrach, Meshach na Abednego, huyu Mungu ambaye alitembea na wana wa Israeli, huyu Mungu ambaye alitembea na watu tunaosoma kwenye Biblia, Mungu ni huyo huyo, hajabadilika na anaweza akafanya hata kwako. Shida ni labda wewe bado haujamtazama Mungu kwenye kiwango kile ambacho Mungu anaweza kufanya. Wewe tu umejiwekea mazingira kwamba hili linawezekana, hili haliwezekani. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda siku moja, akasema alikuwa ana shida ya kodi ya miezi 6. Alafu alikuwa Jumapili kanisani. Na baba mwenye nyumba ni mkorofi. Yaani akiwa ibadani kama hivi messages zinaingia, ukifika utoe vyombo vyako, sitaki kukuona. Alafu wakati mwingine ukiwa umeokoka kwenye mazingira kama hayo, kuna kaujasiri kadogo unafanyaje? Unakakosa. Na hasa ukiwa na mbwembwe mbwembwe za maombi usiku. Kuna watu wamepanga nyumba za watu, sio mbaya sana, ila nataka nikushauri. Kama humwamini Mungu, yani unaigiza igiza, usiombe. Sawa? Yaani moja ya vitu vya hatari sana ni unapoomba. Unajua unapoomba tu Mungu anakusikia. Lakini pia ukumbuke unapoomba tena kwa sauti, na shetani anafanyaje? Anakusikia. Tutasoma hapa, wakati Danieli amejinyenyekeza tu mbele za Mungu, siku hiyo hiyo Mungu alifanyaje? Alimjibu. Alafu hapo katikati malaika akafanyaje? Kwa sababu kumbe ukiomba Mungu anasikia, alafu shetani anashughulika na namna ya kuzuia nini? Yale maombi yako. Sasa usipokuwa strong ndio unaweza ukapoteza kila kitu. Huyu jamaa anasema akiwa kanisani, yani concentration yake inapotea. Sasa asikilize mahubiri au adili na nini? Yani akishika tu simu anambia, wewe bwana ukimaliza njoo toa vitu vyako, tumekuvumilia sana. Sasa wakati wa maombi akatoka kuombewa, akamwambia mtumishi, mimi ninahitaji kodi. Mtumishi akamwambia, haya mambo sio ya kuyaleta wapi? Yaani swala la kodi siwezi nikakuombea hapa ukatoka ukapata nini? Ukapata hela. Nafikiri hata sisi hapa tunaamini kwamba hapa hatuwezi tukaombewa kodi ikatokea. Au kuna mtu anaamini tukiomba hapa mtu atapata kodi? Sio, tunapata mashaka kwamba vinawezekana au haviwezekani. Ila huyu jamaa akaamini kwamba bwana, mimi kodi nitafanyaje? Nitaipata. Yaani mchungaji amekataa kuniombea, wamemaliza wanaenda ofisini, akawa amemfuata pastor, wamekaa nje hapo wanazungumza naye, mchungaji akamwambia bwana, yani wewe tafuta namna umkope mtu au tukutengenezee mazingira, lakini yani kukuombea upate fedha, hicho kitu akifanyaje? Hakiwezekani. Jamaa akamwambia mchungaji, mimi naona vinafanyaje? Vinawezekana. Akamwambia hivi, huyu Mungu si nyie ndo mnatuhubiria kwamba sijui nani alilishwa na kunguru, huyo kunguru huyo chakula alitoa wapi? Anaanza kumfikirisha nani? Akamwambia, lakini pastor, pia ukumbuke wana wa Israeli walikula mana, vile vitu vilitoka wapi? Vilitoka mbinguni. Nani alipika? Hem, na wewe jaribu kumuuliza jirani yako hapo, kama wana wa Israeli walikula mana, ni Mungu alipika? Na kama ni muujiza basi vinafanyaje? Yaani kama ni muujiza vinafanyaje? Jamaa akawa amebakia hapo hapo, ni kwamba mimi iwe isiwe, yani kodi kanisani itafanyaje? Itapatikana. Pastor akamwambia, bana, sasa sisi tunakwenda, wewe nenda kamlilie nani? Mungu wako. Anasema alivyoingia humo ndani kanisani kuomba, alikuwa tu anakumbuka vitu ambavyo Mungu amevifanya kwenye nini? Kwenye Biblia. Na wakati mwingine kweli ni vizuri ukiwa unamuomba Mungu, mpe na vifungu vile, lakini uwe unajiaminisha kwamba hiki ninachomwambia Mungu na maisha yangu, Mungu anaweza kuhusika na mimi. Yaani usimpe Mungu mifano ambayo na wewe akikutazama hauna pa kutokea. Akamwambia Mungu, wewe ulimpa Ibrahimu mtoto kwenye umri wa miaka 90, Sara akiwa na miaka hiyo, hivi shilingi 450,000 na mimba ya mtu mwenye miaka 90, kipi ni kizito? Akaambia basi tuachane na hayo. Mungu kugawanya bahari ya Shamu, afu hao wana wa Israeli wapite hapo katikati, na mimi tu kupata fedha, hili swala likoje? Akamwomba Mungu sana, alafu akaondoka. Unajua Mungu anafanya mambo ambayo sisi hatuwezi kufikiria. Inawezekana hata yeye wakati anamuomba Mungu alijua tu ya kwamba Mungu Kuna mtu atakuja hapo kanisani atamsikia analia, alafu atampa nini? Atampa fedha. Amefika kule nyumbani, mwenye nyumba amemkuta, akamwambia, afu wewe una bahati sana, nimepata tatizo, ninakwenda mkoani, lakini nikirudi nisikukute hapa. Akamwambia hakuna shida. Siku ya kwanza akawa amefanyaje? Amesolve. Usiku akamwambia Mungu, yaani nimepewa hii wiki tu, mimi nataka kodi. Anasema siku moja akiwa kwenye shughuli zake, anafanya shughuli zake, akakutana na mtu ambaye walikuwa kama walisoma pamoja. Akajaribu kumuelezea situation yake, akamwambia, bana, mimi nitakusaidia, kuna shughuli fulani utaifanya, utapata fedha, alafu kutokea hapo tutaona namna ya kufanyaje ya kuendelea. Akamwambia sawa, lakini pia akawa kama haamini kama huyu mtu anaweza akafanyaje. Anasema akaenda akafanya ile kazi siku ya kwanza, akapata fedha ambayo akaona hapa hakuna tegemeo la kupata 450,000. Yaani ukiwa unatafuta 450,000 alafu unapewa 7,500 kwa siku. Yaani ukizichanga mpaka zifike unaona ni changamoto. Lakini kukatisha story, Mungu alivyo wa ajabu, anasema akapata nafasi ya kufanya kazi pale kama kibarua. Akaambiwa utafanya hapa kazi kwa miezi kadhaa, kama miezi mitatu. Lakini akaambiwa tutakupa fedha kidogo itakusaidia. Akamwambia yule mtu, mimi hata ukitaka nilale hapa hapa kwa hii miezi yote, nina changamoto moja tu inanikabili, ni kodi. Nikilipa hiyo kodi shughuli zangu zimeisha. Akamwambia kodi ni shilingi ngapi? Akamwambia ni 450,000. Akamwambia sisi tulikuwa tukupe 250,000, ila huyu mwenzako akikuwekea dhamana tutakupa hiyo fedha, alafu huyu ndo atakuwa dhamana yako. Akapata kodi, alafu akarudi kumwambia mchungaji, mchungaji, ulikuwa huamini kama nitapata kodi, lakini nimefanyaje? Nimepata kodi. Kwa sababu gani? Mungu anafanya tofauti na sisi tunavyofanyaje, tunavyofikiria. Hata mimi nilikuwa nafikiria hiyo story itaisha kwamba wakati anaomba pale kanisani akatokea mtu akamwambia, bwana vipi, nina shida. Shida na nini? Na kodi. Akampa. Hapana, Mungu alitaka pia amfikirishe labda akafanye kazi, alafu aamini kwamba Mungu anabariki kazi za nini? Za mikono yake, na kutokea kwenye mikono yake Mungu akafanyaje? Mungu akambariki. Sasa huyu ndio Mungu ambaye tunamwamini. Wakati mwingine wewe unakutana na changamoto alafu humwamini. Na nikwambie, kama wewe unaishi kwenye hizo nyumba za kupanga sio vibaya, lakini kama hauko serious na maombi usiombe. Sawa? Unaweza ukawa una bipu bipu saa 6 huko, jamaa wako kwenye shughuli zao, wakakusikia unajaribu jaribu kubadilisha badilisha anga, watashuka watakuramba. Si unajua maombi ni vita, na unapomuita tu Mungu, Mungu anataka kusimama na wewe kukusikiliza. Na Mungu akitaka kukusikiliza tu, kwa sababu shetani anakuwinda wewe, ni adui, shetani atatengeneza mazingira wewe usifanyaje, usisikie ama usizione zile baraka. Kwa hiyo nikusihi, yaani kama wewe maombi unaomba tu ila huamini, acha kuomba. Utakutana na watu huko wanaenda kwenye shughuli zao huko, watakunyoosha usiku. Walikuwa hawana mpango na wewe, walikuwa wanaenda kwa jirani, lakini wamekusikia tu wewe usiku unabipu. Jamani, maombi sio kitu cha kufanyaje, cha kubipu. Yaani maombi sio unajaribu. Yaani ukiomba umefanyaje? Umeomba. Na ukiomba tu, shetani anadili na hayo maombi yako. Kuna siku nilikuwa nasema hivi kweli, yani shetani anawezaje kusikia haya maombi? Yaani shetani anasikiaje maombi yangu? Na wewe pia iwe challenge ujiulize, shetani anasikiaje maombi yangu? Maombi yote ambayo wewe unayaomba kwa sauti kubwa, ujue shetani anafanyaje? Anayasikia. Maombi ambayo shetani, kwa sababu shetani hawezi kujua kilichomo ndani yangu. Kwa hiyo nikiomba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu nikatulia, shetani hapo nimempiga chenga. Lakini ukianza kuomba maombi ya kutoa sauti na kelele, ujue hayo ni maombi ya vita. Umejipanga kwamba liwalo na lifanyaje liwe. Nikaa nimejiuliza Danieli alikuwa anaomba maombi ya namna gani? Maana Danieli ni mtumishi wa Mungu labda hata kuliko mimi na wewe, si ndio? Yaani tukianza hapa tulinganishe kwamba hivi mimi naweza nikavaa viatu vya Danieli, unaweza kusema labda Danieli alikuwa, lakini Yesu alitujibu kwamba Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama nini, alafu akaomba mvua isifanyaje. Sasa wewe jaribu kufikiria, wewe leo una ujasiri wa kuomba mvua isinyeshe? Yaani kama huyu tunayemsoma kwamba alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama nini? Kama sisi. Huo mstari waga najaribu kutafutaga kwenye, ukisoma Biblia unaambiwa usome kwenye tafsiri tofauti tofauti. Yaani nione hii tafsiri labda ni kwenye Biblia moja, kwenye Biblia zote Inaeleza kwamba yani Eliya alikuwa mwanadamu, yani 100% kama mimi na wewe. Yeye alichotuzidi ni imani. Akamuomba Mungu mvua isinyeshe, na mvua haikufanyaje? Mvua haikunyesha. Sasa wewe hicho unachokupambana nacho, je, ni kikubwa kuliko Mungu kutenda muujiza wa mvua? Inawezekana wewe yani tatizo lako labda yani shida yako ni kazi tu. Yani kazi tu, ni kazi tu, unatafuta kazi. Na labda kweli imekuchukua muda mrefu na unanyong'onyea mpaka unakosa ujasiri. Usikose ujasiri kwa sababu ya nini? Ya kazi. Muombe Mungu na amini ya kwamba Mungu anafanyaje? Mungu anaweza. Na kama unamwamini Mungu, mwekee Mungu condition. Mungu anasikia kabisa na Mungu anakubaliana na wewe, ila uhakikishe tu maisha yako na Mungu yako sawa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Usimpe Mungu condition wakati wewe mwenyewe mambo yako bado yana nini? Yana kona kona, hautatoboa. Na mimi nikushauri usisubiri kumwomba Mungu wakati wa nini? Wa mateso. Yaani maisha ya maombi yawe ndio maisha yako. Kila siku muombe Mungu, jiwekee ratiba. Moja ya vitu vigumu sana kuvifanya kama Wakristo ni kuomba. Yaani hakuna kitu kirahisi ama hakuna kitu kigumu kama kuomba. Hata kanisani tukisifu, watu wanaweza kusifu masaa mawili matatu wakachangamka vizuri kabisa. Tunakubaliana na hilo wapendwa? Yaani ikiwa ni mkesha wa kusifu na kuabudu, watu watajaa. Lakini ikiwa ni mkesha wa maombi, tunajua tu ikiwa maombi, yani kuna sura ambazo tunazijua hizi ni za nini? Ni za maombi. Watu wengine hapa, nisije nikamtaja mtu mfano hapa ikawa ni changamoto. Kuna watu wanajua hawa ndio wa kuimba imba yani, lakini swala la maombi hawa jamani, yani silaha kubwa za maisha ya Mkristo ni maombi. Lakini sasa imekuwa kinyume. Maombi ni vita. Angalia waimbaji wa kusifu na kuabudu wanafanya matamasha makubwa sana, ni ya kusifu na nini? Na kuabudu. Na wana mistari mizuri, anasema Mungu huketi katika nini? Katika sifa. Na sisi tunakubali ni kweli, lakini Mungu anashughulika na mtu Mungu akiwa anaombwa. Kwa sababu gani? Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na nani? Na Mungu. Na ujue tu ukiomba Mungu anafanyaje? Anakusikia. Kanisani ukisemaga tu tusimame tuombe, kuna watu huwa hawafanyaje? Hawasimami. Wanaona kama ni kitu fulani tu hivi unataka kufanyaje? Kutusumbua. Mpaka viongozi wa maombi wanatumia maneno ya kihekima, wanasema jamani, kwa kumheshimu Mungu tusimame. Unakuta watu kwa ile kauli ya kumheshimu Mungu wanaogopa, wanashangaa wanafanyaje? Wanasimama. Lakini hivi hivi tusimame kuombea sadaka, wanasema sadaka si waombe tu. Yaani sisi na sadaka vinahusiana nini sisi kusimama? Yaani wewe mwenyewe ibadani unaanza kukosoa kosoa nini mambo, unaona kwamba yani kwa nini tuombe wakati huyo mtu akienda kuomba 5,000 ya kula kwa mtu anataka kumlamba na miguu kabisa. Lakini kwa Mungu, kwa sababu sasa Mungu hatumuoni hivi, unampa nini? Unampa Mungu option kwamba Mungu anaweza kunielewa tu. Hapana, ukienda kwa unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu anasikia maombi yako. Sasa tuache ile tabia ya kuona kwamba maombi ni kitu cha ziada. Tukitangaza au ikitangazwa, jamani kuna mkesha wa maombi, watu waje kumwomba Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu Mungu anaweza kukusikiliza na akajibu kile ambacho unafanyaje unakitaka. Hata kama huku kwenye sifa atakujibu, lakini ujue tu maombi ni mazungumzo kati yako wewe na nani? Na Mungu. Na Mungu anakusikia moja kwa moja na anafanyaje? Anakujibu. Amen. Kwa sababu ya muda naomba tuende kwenye kipengele kingine hapa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Siri zilizojificha kwenye maombi. Labda kwa sababu ya muda vingine naweza nikaviruka nikaviacha, lakini maombi ya pamoja yana nguvu sana. Hizi ni siri ambazo zimejificha kwenye maombi. Haya maombi ambayo tunakusanyika kama kanisa, haya maombi yana nguvu na yana faida sana. Wakati mwingine usikae na jambo lako tu moyoni. Ukiona hili ni la kushirikisha, unaweza kushirikisha, alafu kanisa likafanyaje? Kanisa likaomba. Na kanisa likiomba, Mungu atafanya muujiza. Ukisoma kwenye Biblia katika kila kitabu cha nafikiri kile kitabu cha Matendo, tunaweza tusisome kwa sababu ya muda. Matendo 12:5 mpaka 12.
Hapa Petro alikuwa amefungwa gerezani. Alafu kanisa likaomba kwa habari ya nani? Ya Petro. Alafu Mungu akamtuma malaika na Petro akafanyaje? Petro akatoka. Haya ni maombi ambayo kanisa walikuwa wanaomba. Kwa maana ya kwamba kuna maombi ambayo wewe kama mshirika ukishirikisha kanisa, kanisa wakaomba pamoja na wewe, Mungu atafanyaje? Mungu anasikia. Mungu anasikia na Mungu anafanyaje? Mungu anajibu. Ukiomba na ukaamini. Hapa changamoto hapa wenzetu walimuomba Mungu lakini wao walikuwa hawaamini. Si hii story tunaifahamu. Mpaka Petro anasogea, kuna kijakazi anamuona, anakwenda kuambia jamani huko Petro, wanamwambia ni mzimu. Sasa sisi tuwe kanisa ambalo tukiomba tunaamini ya kwamba Mungu anafanyaje? Mungu anasikia na anafanya. Moja ya vitu ambavyo vinatupa changamoto ndiyo hivyo. Tunaweza tukawa tunaomba lakini hatuamini. Hebu tusimame kama kanisa, tuyapeleke mahitaji yetu mbele za Mungu na tuamini ya kwamba hawa tunaowaombea wana uhitaji na Mungu atafanyaje? Mungu atasikia. Kuna watu kanisani wanakuja, kuna mtu anakuja Jumapili kwa sababu anataka maombi tu, hataki kitu kingine. Kuna mambo mengi yamemsonga, anakuja kanisani akiombewa atapata relief. Sasa wewe uwe sababu ya muujiza wa watu wengine, kwa sababu sisi si ni kanisa, sisi ni mwili mmoja, sisi ni mwili wa Kristo, si ndio? Ina maana maombi yangu na yako yanaweza akamfanya aliye mdhaifu akapata nini? Akapata nguvu. Kwa tukimwomba Mungu tuamini kama kanisa. Na nikushauri kweli, usisubiri upigwe. Hii dunia tunaishi na mambo mengi sana na ina mambo ya kukatisha tamaa, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anatupa kushinda kila siku, si ndio? Zamani ilikuwa sio rahisi sana kwa Wakristo, yani mambo ya ndoa ndoa yakawa na changamoto, si ndio? Kwa sababu kuna namna Ukristo ulikuwa tofauti na zamani. Zamani hata mavazi, mtu ukimuona tu barabarani unajua huyu amefanyaje? Ameokoka. Ila siku hizi ukiwa unaenda kanisani au ukiwa barabarani unasema hawa ni waimba praise. Yani unashindwa kuwa hao wameokoka au hawajaokoka. Ni kwa sababu gani? Yaani siku hizi dunia imekuwa huru sana na mambo yamekuwa mengi. Ndio maana hata kuna mambo ambayo hatukufikiria yakikuja kutokea na makanisani yanafanyaje? Yanatokea. Sasa wewe muombe Mungu akusaidie usikutane na changamoto. Si watu wanasimamaga hapa wanasema tutakuwa pamoja kwenye shida na nini? Sasa kuna wengine hata shida hawajazifika na walishafanyaje? Kila mtu alishakula zake. Sasa wewe muombe Mungu akusaidie. Sawa? Yani kuna watu walisimama hapa wakasema tutakuwa pamoja kwenye shida na nini? Hao sasa hata yani bado wako kwenye raha na kila mtu amefanyaje? Wakipita kwenye shida. Haya maisha tunahitaji kumuomba Mungu kwa sababu tuna vita tunapambana navyo. Maisha tu yanatufanya wakati mwingine tunapata changamoto nyingi, lakini tukienda mbele za Mungu na kumwamini Mungu anaweza, kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yaani kwa Mungu yote yanafanyaje? Yanawezekana. Yanawezekana ukifanyaje? Ukiamini. Kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye ni kuamini. Na kama hauwezi kuamini, ndio maana kila siku unakuja kanisani, unafundishwa, unaendelea kufanyaje? Kumuishia Mungu. Unafundishwa neno la Mungu, unalisikia, unakuwa kiroho. Hauwezi kukua tu mara moja kama haujihusishi na mambo ya nani? Mambo ya Mungu. Kwa sababu hata imani si nasema imani chanzo chake huja kwa kufanyaje? Sasa kama hujawahi kusikia mtu ameponywa, wewe huwezi kufanyaje? Kuamini. Inatakiwa usikie na uone. Na kanisa pia lina changamoto. Sasa hivi kanisa linatakiwa limuombe Mungu ili Mungu adhihirishe matendo makubwa na ya ajabu, ili wakati mwingine tusiwahubiri watu wa kutumia nini? Nguvu kubwa sana. Angalia, soma Yesu, hakuna mahali Yesu ameanza kuzungumza na watu kabla hajafanya muujiza. Yaani Yesu alikuwa watu wakija anafanya kitu, alafu kile kitu kinakuwa sababu ya nini? Ya watu kufanyaje? Kumsikiliza. Sasa miujiza yetu leo ni maisha yetu sisi watakatifu. Tunaweza tusimwekee mtu mikono labda akapona hapo hapo, lakini maisha yako yanaweza yakawa ushuhuda na yakamfanya mtu akaja wapi? Akaja kanisani. Kwa sababu ukishakuwa mtu wa maombi, Mungu anaubadilisha moyo wako, unaanza kuwaza tofauti na vile ambavyo ulikuwa unafanyaje? Unawaza. Mungu ukisoma kwenye hiyo point ya kubadilisha moyo, Mungu alibadilisha moyo wa Yesu. Si unafahamu Yesu alivyokuwa pale Getsemane, nafikiri wakati anaomba kwa uchungu, alikuwa anaomba kikombe kifanyaje?
Kimwepuke. Lakini wakatumwa watu pale kumtia moyo, na Yesu akakubali kukinywea nini? Kikombe. Sisi wa leo bado Mungu anatutaka kwa uaminifu tuitende kazi yake, lakini tuamini ya kwamba tuna kazi kubwa ya kuifanya kupitia maisha yetu. Kweli Mungu anafanya, lakini njia zake ni nyingi. Sasa sisi kama kanisa tukisimama kwa pamoja, tukiwa na imani na tukaomba, mambo yakatendeka. Si watu wanakuja kanisani? Watu wanakuja kanisani wakiona vile vitu ambavyo vinafanyika, miujiza, baraka. Tukizungumzia swala la baraka, yani kila mtu amebarikiwa baraka za mwilini na za wapi? Za rohoni. Hauhitaji kutumia nguvu kubwa kumwambia mtu amjue Yesu. Lakini wakati mwingine unakosa hata ujasiri. Kuna watu ni wameokoka wakiwa kanisani. Yaani wakiwa kanisani ndio watu wanajua amefanyaje? Ameokoka. Akiwa mtaani, ukifika kwa mjumbe, kama mnamtafuta mkiuliza, mnasema jamani mama fulani, wanaambia ah, huyo ni wa kwenu. Naambia huku mtaani waga anawasha moto. Sasa jamani, uwashe moto wa Injili. Amen. Sisi Biblia inasema sisi ni barua ya kusomwa na nini? Na watu wote. Yaani mtu anapokuona wewe amuone Mungu, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo inasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Mfano wa Mungu ni matendo yetu mema, kwa sababu Mungu anatutendea nini? Mema. Sio sura hivi, ni vile ambavyo sisi tunamrepresent yeye Mungu hapa wapi? Hapa duniani. Haya, kwa sababu ya muda naomba tumalizie labda point ya mwisho. Naona muda wangu umenikimbia sana, lakini point yangu ya mwisho, maombi yanafungua moyo wa Mungu. Maombi yanafungua moyo wa Mungu. Naomba tusome maandiko, ili ni moja la andiko ambalo ni tumelizoea na ni rahisi hata kulikariri. Naomba unisomee Yeremia 33 mstari wa 3. Moja ya maandiko ambayo tumeyazoea sana.
Yeremia 33 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Biblia inasema niite nami nitakuitikia, alafu nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiofanyaje, usiyoyajua. Yaani ukienda mbele za Mungu tu ukamuita, atakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu usiyoyajua. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa kwanza na wa 6 kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wetu, kwa habari ya Hezekia. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwa haraka haraka. Tunaweza tukawa tunairukaruka hiyo mistari kwa sababu ya muda wetu, muda umetukimbia.
Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutopona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Mstari wa 6. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitakulinda mji huu kwa ajili yangu, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Mstari wa 8.
Amen. Sawa, kwa sababu ya muda tuishie hapo. Hizi ni habari ambazo watu wengi tunazifahamu. Hezekia, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili hapo sura 20, alimpa assignment Mungu, si ndio? Mungu alimtuma mtu kumwambia Hezekia atengeneze mambo ya familia yake kwa sababu atafanyaje? Atakufa. Halafu Hezekia akaona anahitaji kufanyaje? Kuendelea kuishi. Ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, Ukimwamini Mungu unaweza kumwomba Mungu akupe ulinzi, yani wewe uone watoto wa watoto wako mpaka huko. Ukimwamini nani? Mungu, na ukaomba. Hezekia alikuwa analetewa taarifa, nafikiri hiyo taarifa watu wengi wa leo tunaitamani tuipate, kwa sababu tuna mashaka mashaka na maisha yetu. Yaani mtumishi wa Mungu akaja akakwambia kabisa, bwana, tengeneza maisha yako kwa sababu ndani ya hizi siku mbili tatu hautatoboa. Wewe utamshukuru Mungu, asante kwa sababu Baba umeniona na unataka tukutane mbinguni. Ndicho kitakachokuja kwenye nini? Yaani hauwezi ukafikiria unaweza ukayabadilisha nini hayo maombi. Wewe utakachoshukuru, Mungu amenitaka niende mbinguni aniondoe kwenye dunia yenye dhambi. Hapana. Hezekia akaona anayo sababu ya kuendelea kufanyaje? Kuishi. Alafu akazungumza na Mungu. Si umesikia hapo? Akaanza kuzungumza na Mungu. Alafu Mungu akamwambia tu kuna miaka 15, lakini sio peke yako, pamoja na nini? Na taifa atawalinda. Kwa maana ya kwamba wewe ukimwamini Mungu una nafasi ya kuomba kwa ajili yako, ya watoto wako, ukoo wako, hata kwa nchi ya Tanzania, kwa maombi yako, ukiwa mwaminifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa sababu Hezekia alikuwa ni mdhaifu na Mungu akamtumia mtu. Sasa leo kweli labda mimi nikituma kukwambia unaweza ukaona huyu bwana huyu hapana. Lakini basi tuchukue mchungaji kiongozi akamfuata nani? Akamtaja mtu mfano wa akamfuata mzee Nyaki. Akamwambia Nyaki, bwana, nimemwomba Mungu mzee Nyaki. Mungu amenijia kwenye ndoto na Mungu ameniambia bwana, Ijumaa ibada ya maombi wewe ndio ya mwisho. Kwa uage kanisa bwana. Hata mzee Nyaki akija kuaga hapa sisi tutaamini kwamba amefanyaje? Amechanganyikiwa. Na akisema tena huu ujumbe jamani amenipa askofu. Sasa jamani askofu naye mbona kama unaweza kusema au askofu anatafuta pa kutokea. Si unaona? Yaani mitazamo yetu itaenda kwenye mambo ya nini? Na labda mzee Nyaki anaweza kusema ese kupewa hii taarifa na askofu, kwa kweli huu ni mpango wa Mungu kabisa, mimi nifanyaje? Nirekebishe mambo. Lakini mzee Nyaki anaweza kumwambia askofu, nashukuru kwa huu ujumbe, lakini mimi naona kama bado hii kazi sijafanyaje? Sijaimaliza. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ila kama sio mapenzi yake, mimi nina miaka, Biblia inasema 70 tukiwa tumefanyaje? Alafu huko nyuma tunasikia au ni miaka 70 tukiwa haya. Kwa kumbe mtu anatakiwa kuishi kuanzia 70 hapo mpaka ngapi? Mpaka 80. Kwa wewe unaweza ukachukua hiyo ukaambia Mungu, mimi swala la kufa nianze kulisikia baada ya miaka 80. Yaani hapa katikati hapa kisife kitu chochote kwenye ukoo wangu, yani sitaki kuzika. Ukiwa unaamini hayo maombi yanaweza yakafanyaje? Yakakusaidia. Kama huamini, acha mapenzi ya Mungu yafanyaje? Yatimizwe. Wala usijiingize majaribuni jamani. Sawa? Mambo ya Mungu sio ya kujaribisha. Mambo ya Mungu unasimama na unaamini na Mungu anafanyaje? Mungu anafanya. Yaani wewe tu ukiamini. Kwa sababu ya muda tusiende hapo sana, hatutasoma, lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 36 mpaka 38, Eliya aliomba moto kutoka mbinguni, alafu moto ukawaramba nini? Watu. Hayo ni aina ya maombi ambayo Mungu alimsikiliza mtumishi wake na akakubali kufanyaje? Kuyafanya, kwa sababu maombi yanabadilisha moyo wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukaomba ombi la kienyeji yenyeji tu, lakini Mungu akiona lina utukufu wake afa akaliachilia. Kwa sababu Mungu anatazama wakati mwingine kile ambacho wewe unakitaka kutoka moyoni. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tusiwe wakamilifu kama vile ambavyo Mungu anafanyaje? Mungu anataka. Lakini hapa Eliya aliomba moto na moto ukatokea. Maombi mengine ambayo nilikuwa ninayashangaa sana, ambayo hata leo ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 14, Mungu alimwambia Suleiman, omba lolote utakalo. Umeshawahi kujiuliza wakati Mungu anamwambia Suleiman aombe lolote atakalo, kwamba Mungu alikuwa anaidia Suleiman anaweza kuomba nini? Umeshawahi kujiuliza? Asa jaribu kufikiria wewe Mkristo wa leo, alafu Mungu anakupa nafasi anakuambia hivi, omba lolote utakalo. Wewe utakachoomba Mungu awateketeze maadui zako. Yaani au utataka kuwa mtu mkubwa kuliko mtu mwingine, unaomba maombi yako binafsi ya matakwa yako ambayo hayana utukufu mbele za nani? Mbele za Mungu.
Fikiri kama Elisha wakati anazungumza na Elia, si ndio? Afu akamwambia uomba chochote. Elisha alimtaka Elia roho yake mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Sasa fikiria, yani huyu tu mwanadamu mwenzake alimtaka kama mimi hiyo roho yako ulionayo kwangu ije mara mbili. Akajamaa kangeomba hata mara moja tu. Au angekuwa mnyenyekevu angesema basi walau hata nusu. Lakini akasema hapana, si umenipa nafasi, mimi nataka mara hizi. Yaani kama wewe ulipiga sijui koti, sisi tutaruka. Ndicho alichokuwa anafanyaje? Anakitaka. Na si Mungu alimpa, si unaviona? Ni kwa sababu alifanyaje? Aliamini. Mfalme Suleiman anaulizwa, anaambiwa na Mungu, omba lolote. Suleiman nafikiri alijikagua, akaona, akagundua kuna kitu kimepelea kwangu na kwa hawa ninaowahudumia. Akamwambia Mungu, nipe hekima ya kuwaongoza na kuwaelekeza watu wako. Haya ni miongoni mwa maombi ambayo kayasome kwenye Biblia vizuri utashangaa. Unapata nafasi ya Mungu anazungumza na wewe, anakwambia omba, alafu wewe hauombi kwa ajili ya matakwa yako, unaomba kwa ajili ya watu wengine. Leo ukiisikia sauti ya Mungu inakuelekeza omba, utaangalia kati ya vitu ambavyo hauna ili ukipate. Mungu anataka akupe kwa ajili ya utukufu wake. Yaani hicho Mungu anachokupa kimtukuze yeye. Usije na maombi kwa ajili ya kuwateketeza watu. Njoo na maombi kwa ajili ya kuwabariki nini? Watu. Mungu atakusikia. Hata kama kuna jambo unakutana nalo kwenye maisha yako, inawezekana imekuwa ni mzigo. Wewe lilete kwa Mungu, alafu mpe Mungu nafasi ya yeye kulifanyia kazi. Mwambie Mungu, sio mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yafanyaje? Yatimizwe. Inawezekana shughuli ama mahali unapofanya kazi ndio, pamoja na kwamba panakupa mshahara, lakini panakupa stress ya maisha. Si ndio tunavyoishi? Yaani ni sehemu umeajiliwa, lakini unapingana na vipingamizi kila siku. Yaani kama sio bosi ni mfanyakazi mwenzako. Unapoteza kabisa tumaini. Na wakati mwingine wewe unataka kumuomba Mungu uache kazi au utafute kazi sehemu nyingine. Muombe Mungu. Zaburi inasemaje? Unaniandalia meza mbele ya nini? Mwambie Mungu akuandalie meza hapo hapo kwa watesi wako. Yaani hapo hapo ulipo watu wamuone Mungu kupitia wewe. Yaani hizo baraka za Mungu unazozitaka zianzie kwenye yale mazingira ambayo unaona kabisa hapa haiwezekani, lakini kwa Mungu vinafanyaje? Vinawezekana. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza, sura ya 10, sura ya kwanza 10 Samueli wa kwanza sura ya kwanza 10 mpaka 20, habari za Hana. Hana alimuomba Mungu kwa ajili ya kupata mtoto, si ndio? Lakini maombi ya Hana pia ni ya tofauti. Hana anamuomba Mungu ampe mtoto, alafu Hana huyo mtoto anataka kumtoa mbele za nani? Mbele za Mungu. Yaani Hana anaomba maombi ambayo Mungu anaona kabisa huyu mtu anahitaji kupokea nini? Hiki kitu. Hana ametafuta mtoto kwa miaka mingi, mwenzake anamtesa, lakini anamwambia Mungu, ukinipa mtoto mimi nitakutolea. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anaomba maombi si kwa ajili yake, kwa ajili ya utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Kwamba sisi leo tukisoma haya maandiko yatutie moyo. Nilikuwa najaribu kushangaa, Mungu anampa Ibrahimu mtoto uzeeni, alafu Mungu anampa assignment Ibrahimu amtoe nani? Huyo mtoto. Jaribu kufikiri. Mfano wangu wa mwisho huu hapa, kwa sababu ya muda tumalize. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia kanisani, akasema alimuomba Mungu sana apate gari, na alikuwa ana gari aliyokuwa anaitaka. Akamwambia Mungu, kabla sijafa niwe nimeendesha gari fulani. Na akasema nitajichanga mishahara yangu kadhaa nitanunua gari, akipata kazi, alivyokuwa chuo. Baada ya kupata kazi na Mungu akawa mwaminifu, Mungu akampa lile hitaji lake, akampa gari ile aliyokuwa anaitaka. Baada ya miezi kama miwili mitatu, yule jamaa wakati anashukuru kanisani, anasema Mungu akawa anazungumza na yeye kwa habari ya ile gari kumpa mchungaji. Sasa akaanza kuzungumza na Mungu kwamba Mungu, hivi ni kweli mchungaji anahitaji nini? Gari. Mbona kama mahitaji ya mchungaji sio nini? Sio gari. Yaani yeye anajaribu kuingia kwenye akili za nani? Kwa sababu anajaribu kupima, hivi hiki kweli inaweza ikawa kweli mimi nimuombe Mungu na nipambane na mshahara wangu, alafu ninunue gari ninayoitaka, alafu leo hiyo gari nimpe mchungaji.
Au wewe jaribu kufikiri kweli Mungu anakuambia ile nyumba unayoishi, hiyo nyumba umpe mchungaji. Tunasema mchungaji si ana nyumba, kwa hiyo Mungu anataka hii nyumba mchungaji aipangishe awe anakula kodi. Kwani hayo si ni ya Mungu? Wewe Mungu amekwambia ufanyeje? Utoe. Samani, kumbe mzee wangu ni mchungaji hapa, sio kwamba nampigia debe, samani, najaribu kutoa mfano. Nimeshtuka sema sio Jofu akawa ametumwa hapa apige debe, hapana. Kuna mtu alikuwa anatoa ushuhuda. Akawa anasema wakati ana shukrani kwamba anamshukuru Mungu, yani huku ndani kuna kitu kinafanyaje? Akawa anasema hapana. Hii itakuwa sio sauti ya nani? Ya Mungu. Na unajua pia kusikia sauti ya Mungu na isiyo ya Mungu pia ni changamoto. Akasema hapana, nitasubiri. Akakaa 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 akakaa. Ile gari ikapata kaajali kadogo tu. Afu akawa ameiacha kidogo, akawa hana fedha za kuitengeneza. Amemaliza tu kuitengeneza, anakuja kanisani akaisikia kile kitu. Anasema ilimtesa, lakini akamwambia pasta, hii gari kwa kweli ninakupa, lakini moyo wangu unafanyaje? Unaniuma. Akamwambia ni kweli niseme kibinadamu. Anasema miaka mitatu nilikuwa ninajinyima, ninatunza fedha ninunue hii gari. Anasema nilipoinunua nikasikia sauti ya Mungu inanielekeza nifanyaje, niitoe na niikupe wewe. Anasema lakini nilikuwa najaribu kupingana na Mungu, mbona pastor wewe wakati ule ulikuwa unajenga, ulikuwa hauhitaji nini? Hauhitaji gari. Anasema kiukweli Mungu anisaidie. Mchungaji akaichukua akamwombea, akamwambia Bwana Mungu akubariki sana kwa hiki ambacho umekifanya, tuamini Mungu atakupa kama vile ambavyo amefanyaje, amefanya. Inawezekana pia pastor siku ile akili yake ilikuwa ni kwenye gari kuliko maombi aliyokuwa anamuombea. Lakini huyu mtu akayashika yale maneno, Mungu akamshangaza. Anasema hakununua gari kama ile, lakini ameendelea kununua magari na amejenga, na sasa hivi anaishi maisha ambayo yeye sasa hivi ndio anafikiria labda tumbadilishie pasta ile gari kwa sababu haimfanyaje, haimfai. Huyu ni Mungu ambaye tunamwamini, na ukifanya sawasawa na mapenzi yake Mungu anaweza kufanya. Huyu Mungu aliyempa Hana mtoto, aliyetembea na Shadrach, Meshach na Abednego, aliyefanya mambo mengi tunayosoma kwenye Biblia, tuamini ya kwamba Mungu anaweza. Naomba praise team watasogea huku mbele, tutaimba wimbo wa kuabudu kwa kifupi. Na nataka nikuambie, kama unasikia unataka kumwomba Mungu, usogee hapa mbele, tutamwomba Mungu kwa pamoja. Mimi sitakuwekea mikono, lakini mzee Mligo pia atakuwepo hapa, mzee wa kanisa, kutuongoza pia katika haya maombi. Tumuombe Mungu. Kama una jambo ambalo umelisubiri kwa muda mrefu, amini ya kwamba Mungu anasikia na atatenda. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema Mungu sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mkono wake si mfupi hata usiweze kufanyaje, usiweze kukugusa. Huyu Mungu tuliyeyasema maneno yake anaweza. Tumepata nafasi ya kusikia ujumbe, siri zilizojificha kwenye maombi. Kama una kitu ambacho umekisubiri kwa muda mrefu, whether ni kazi, unataka nyumba, unataka gari, unataka chochote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sogea hapa mbele. Wewe utamuomba Mungu na watumishi wa Mungu watakuwa hapa, watakuombea. Amini ya kwamba Mungu amesikia na atakutendea. Wakati praise wanamwabudu Mungu, unaweza ukasogea hapa mbele tukamuomba Mungu. Mimi ninaamini huyu Mungu anaweza. Kama aliweza kuwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, ni Mungu huyu huyu ambaye anaweza kugusa kwenye hicho ambacho unakitaka. Inawezekana ni familia yako imekuwa ni changamoto, labda ni ndoa yako imekuwa ni changamoto, labda ni kazi, chochote kile, labda ni shule, ni masomo, chochote unachokitaka, amini ya kwamba Mungu anaweza, na mchana wa leo yuko hapa kwa ajili ya kuyajibu mahitaji yako.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu,
Kama unahitaji lako lolote lile, hakuna jambo la kumshinda Mungu.
Yes.
Asubuhi na mchana wa leo iko nguvu isiyo ya kawaida kwa ajili ya kukusaidia. Ipo nguvu inayoweza kutengeneza njia pasipo na njia. Kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na yeye anawapa mahitaji yao wale wamwendeao. Sogea hapa kama upo unahitaji Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Mungu yuko hapa kukusaidia. Na yuko mwingine, njoo hapa ili tuweze kuomba kwa Mungu aliye hai. Na Mungu anaenda kukupa sawa sawa na ahadi yake. Haleluya. Mzee wa kanisa, sogea hapa kama yuko mtu njoo ili tuweze kumwambia Mungu kile ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Baba Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tuko mchana wa leo mbele zako, mfalme wa amani.
Ni neno gani gumu usiloliweza? Joli wako huyo amesogea katika madhabahu yako hii akiwa na hitaji lake moyoni mwake.
Wewe Mungu unaijua mioyo yetu. Yesu Kristo, mfalme wa amani.
Bwana, analeta hitaji lake mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa amani.
Achilia neema ya kipekee kwake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe unawajua watu wako.
Kila kifungo, kila kizuizi na kifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe unawajua watu wako. Mfalme wa amani,
Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
ninawaleta mikononi mwako.
Bwana kukumbuke, Bwana kuinue katika jina la Yesu Kristo.
Tazame mama huyu, tazame
Mungu mwenye mamlaka na uweza, usiyeshindwa na jambo lolote.
wasaidie kile ambacho wanatamani.
Mtumishi wako huyo amesimama mbele yako kwa saa hii akiwa na haja ya moyo wake mbele za uso wako.
Inawezekana watendee mema.
Bwana wa majeshi, tenda sasa kwa utukufu wa jina lako. Ithibitishe neno lako la mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kifungo, kila kizuizi kilicho kinyume na Mungu aliye hai, na kifungua na king'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia neema ya Mungu juu yako. Bwana kukumbuke, Bwana awe nawe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Mtumwa wako amepiga magoti mbele ya madhabahu hii akiwa na haja ya moyo wako. Bwana wa majeshi, wewe uliyegawanya bahari ya Shamu, wewe uliyetoa maji kwenye mwamba, jidhihirishe saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulitungisha mimba kwa mwanamke wa miaka 90, ni jambo gani gumu kwako usiloliweza? Yadhihirishe sasa kwa mtumwa wako huyu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Bwana kukumbuke, Bwana kuinue kwa uweza wake na nguvu yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mfalme Mungu mwenye nguvu, Bwana usiyeshindwa na jambo lolote, mtumishi wako amesimama katika madhabahu hii. Wewe ni Mungu unayeliangalia neno upate kulitimiza. Wewe uliyemwambia Daudi mtumishi wake, hakika kama hutamwambia uongo wakati wowote, lithibitishe neno lako juu ya mtumwa wako huyu, juu ya haja ya moyo wake. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Pokea kutoka kwa Mungu kuanzia sasa haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana kukumbuke, Bwana kuinue kwa viwango vingine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Hakuna gumu kwako, hakuna lisilowezekana kwako. Mwanamke huyu amesimama mbele madhabahu yako hii akiwa na haja ya moyo wako. Bwana jidhihirishe saa hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu ile ile iliyoongeza miaka 15, nguvu ile ile iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu, nguvu ile ile ambayo Mungu alitoa maji kwenye mwamba, jidhihirishe kwa mwanamke huyu saa hii. Bwana kukumbuke, Bwana kuinue kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, narudisha utukufu na sifa kwako kwa neno lako takatifu ambalo mtumwa wako amesimama kwa takriban saa moja akinena juu ya siri iliyoko kwenye maombi. Bwana, asante kwa sababu neno lako limetuponya, neno lako limetuinua tena kwa namna nyingine. Tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu unayesimama katika ahadi zako. Narudisha utukufu na sifa kwako Mungu, ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.